Taarifa tunaanza kaunti ni ya Kakamega, akiweza kutuarifu Brenda Wawire kuwa katibu wa kaunti ya Vihiga marehemu Ezekiel Ayiego ameweza zikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Handidi, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Magavana wakiwataka maseneta na wabunge kusimama kidete kutetea serikali za magatuzi.
Many of us were waiting to get boom.
Jane Ayiego ambaye ni mjane wa marehemu Ezekiel Ayiego amemwomboleza mumewe na kukumbuka matukio ya kupelekea kifo chake.
Bit of exercises, I would hear some movement, and then all of a sudden, and then after some time, the movements went quiet. So me, I assumed he had slept. And remember, in that house, we are two of us, him and me. Me, I knew I would find him sleeping the way I normally find him any other day. So I stayed downstairs until 10:30 is when I went upstairs. And in fact, that day I went to sleep early. I wondered why the lights were on, because he didn't like that. He used to, mostly he would switch off the lights. On opening the bedroom door, I found that the bed was just, Ayiego was not on the bed, and the bed was spread the way I had done. So shock hit me.
Gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo amemsifia mwenda zake kuwa mmoja kati waliopigana na visa vya ufisadi katika kaunti hiyo.
Ayieko has put in place a governance system that if it is strengthened, we will have a county that will move forward without any problem, and any other leaders who will come later, they will find it very difficult to change the system, because we have agreed that corruption in our county is our enemy number one.
Magavana Ottichilo na Fernandes Barasa walielezea hofu yao kuhusu mkondo wa magatuzi, wakihoji kuwa huenda utendakazi wa magatuzi utalemazwa kutokana na hatua za wabunge na maseneta.
Senate, please save devolution. It is only Senate who are going to save devolution. And devolution, if we lose devolution in this country, we will go back where we were. It's tough. You have staff, you cannot pay salary, even your water is disconnected, and then Kenya Power, they don't care. They will disconnect even the referral hospital.
My brother Senator Onyonka, I want you to support our call for automation of approvals by the control of budget. Kwa sababu vile Kakamega nimekuwa mstari wa mbele kupinga and to call out the control of budget. Yesterday I was told Kakamega mnapiga kelele sana, so your request will not be approved.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo walimsuta Rais William Ruto kwa kuongoza taifa kwa njia zisizofaa.
Tumesikia stori za rais na kizungu mingi, kizungu mingi, kizungu mingi. Wakadanganya huyu gavana wetu huyu Barasa, wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukhungu Stadium. Wakakuja wakangoa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa, ati mapotholes kidogo wamekataa, hakuna operation.
It is during Ruto's time we have borrowed 7 trillion shillings. I wonder what you people think about. Can you please tell Musalia, who was my classmate, our country is in a mess. This country, look at these people. They have no food, they have no jobs. Young people are walking around as if they're losing their minds. And then you people are walking around and saying, sijui they shift, sijui shaf. Ambia Musalia, ambia William Ruto, hiyo shaf hatutaki. Hiyo kitu ni Adani.
Ezekiel Ayiego alifariki kwa njia tatanishi nyumbani kwake, uchunguzi wa maiti ukifichua kuwa alipasuka mishipa ya damu. Brenda Wawire, West TV, kutoka Handidi, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.
And a religious